Bwana asifiwe sana. Habari ya leo, naamini uko mzima, unaendelea vizuri. Pia mimi nashukuru nimepewa afya, nimelindwa, niko mzima, nashukuru Mungu. Nirudi kidogo pale kwa huyu madamu wangu. Wakati tulikuwa tunaishi pale kwa dada yake, akasema saidieni dada yangu kabla nyumba yangu haijamalizika tutaenda huko. Sasa watoto ya huyu dada wanapenda chakula cha kununuliwa, wanapenda chakula inaitwa Indomie. Sasa hii chakula ilikuwa Indomie. Huyu dada yake akinunua chakula ananunua chakula ya mji mzima, hapagui. Ananunua kila kitu. Kwa friji imejaa vinywaji vya kila aina. Kuna vinywaji ya mala, yogurt, matunda ya kila aina yako, mboga mboga hizi za huku ambaye tunaikula sisi ambaye inaitwa salata, yaani chirichiri kasi na kiar zenye zinatengenezwa salata. Yeye ananunua chakula kingi mpaka chakula hata kinatupwa. Na huyu mama hapo kwake chakula kinatupwa kwa sababu hapo kunapikwa chakula. Na alisema chakula kipikwe yani mikebe 6 kila siku. Na hiyo mikebe 6 nafikiri ni nusu nusu. Kwa hivyo hiyo ni kama kilo 3 inapikwa kila siku. Na chakula inatupwa kila siku, inamwagwa kila siku. Mzee wake hali chakula ya hapo, anaagiza chakula kutoka nje. Alafu huyu mzee yake ni mzuri sana, ana roho nzuri zaidi. Yaani mtu wa chakula akikuja huko gate anapika kengele huku mlango za huku si nyumba za huku zilijengewa ukuta. Sasa mtu akikuja hapo kwako anapika kengele huko nje, kengele inasikika huko ndani, unatoka unaenda kuangalia. Sasa siku moja mimi nilitoka, kengele ililia, nikatoka nje. Kufika nje wenyewe wanaita Jeras. Hata kama wewe ukutoka utatafuta, unaambia Jeras imelia, nenda huko nje ukaangalia ni nani amegusa. Nikaenda kufika nje nikapewa chakula, nikarudi nikalete, nikampatia huyo mzee. Alafu huyo mzee akanipatia pesa, nikaenda nikalipa mwenye chakula. Ikabaki shilingi 30. Nikaja nikamrudishia, akaniambia chukua hizo pesa. Nikamwambia asante, nikachukua hizo pesa. Sasa mimi moyoni mwangu nilimshukuru sana kwa sababu mimi sijawahi kupewa pesa na mtu tu shilingi 30. Na hiyo shilingi 30 kwetu ni pesa nyingi sana, yaani shilingi 10 ni 280 kwa pesa zetu za Kenya. Kwa hivyo shilingi 30 hiyo ilikuwa ni kama shilingi 700 za huko kwetu Kenya. Siku ingine huyu mama akafelewa na babake mzazi. Sasa alitoka kazini amehuzunika sana, hata hana raha. Na msichana yake alikuwa ameniambia hapo nyuma, akaniambia mimi ninaenda kuangalia babu yangu ni mgonjwa sana, yuko hospitali. Nikamwambia sawa, akaenda akamwangalia. Sasa baada ya siku 3 na huyu mama anatoka kazini anasema amefelewa na baba yake, anahuzunika sana. Namwambia pole, hii kifo iko kila mahali, hakuna kwenu peke yake, iko kila mahali, pole. Akasema sawa. Baadaye akasema jitayarishe wewe, nyinyi nyote watatu tutaenda kule kwa baba yangu, kwa sababu kuna msichana huko mmoja Ethiopia na kazi ni nyingi, tutaenda kumsaidia. Akamwambia sawa. Mimi akanichukua mimi asubuhi na ule msichana anaitwa Ana, kabla hajaondoka hapo. Tukaenda tukafanya kazi. Mimi basi mimi huwa ni kama nafanya kazi, nafanya na roho yangu mweupe kabisa, nafanyanga kazi kwa bidii zangu zote. Hata nikikosa kulipwa tu, huwa ni mtu huyo shetani tu yuko ndani yake, lakini mimi huwa nafanya kazi kwa roho yangu yote, nikijua malipo yako.
Hata nisipolipwa na mwanadamu wa kawaida hapa duniani, Mungu atanilipa kwa sababu yeye ndiye amenipa hiyo nguvu. Sasa tukaenda huko kwa huyo baba mzazi. Unajua kawaida ya hao watu wakifelewa awali ama nini, lakini watakuwa wako hapo ndani, lakini wanafuta tu machozi wakifuta makamasi. Lakini kupiga nduru kama huko kwetu, ati mtu anapiga nduru analia mpaka watu wanauliza kuna nini? Mbona huyu kwani amefelewa huyo huko, mbona analia namna hiyo? Haya, hapa hakuna hiyo. Wanajenga hema, wakijenga hema basi chakula inafanya kununuliwa na majirani, wakipeleka huko watu wakikula. Sasa siku hiyo sisi tukaenda huko, mimi nikafanya kazi na bidii, na huyo mama alikuwa amechukua wasichana kutoka ofisi. Kuna wasichana wa Ethiopia wanafanya kwa ofisi, walikuwa wamechukuliwa wasichana wawili wa kusafu kahawa, wanapika tu kahawa yao huko na wanakuja kusafia watu hapa. Sasa hiyo kazi inafanywa kwa siku 3, wanakuja wanabebwa, wanarudishwa, ofisi wanabeba hao wasichana wanalete, alafu ofisi wanarudisha hao wasichana. Alafu siku nini hiyo sherehe hiyo shida ikiondolewa, wanalipwa pesa zao wanaenda kabisa. Sasa huyu mama ako na ndugu yake pale, na watu wa huku wanapenda sigara. Mungu wangu, wanafuta unaweza fikiri ni gari ya moshi. Sasa huyu kijana wa mji huu, yani ndugu yake huyu kijana, huyu ndugu yake huyu mama, sijui nikutajia majina ndio upate kunielewa. Huyu mama anaitwa Madam Anadi na huyu madamu wangu anaitwa Madam Andisa. Sasa hawa ni wadada, lakini ndio baba yao alikufa. Alafu sasa kuna ndugu yao sasa. Alafu hapo kuna msichana Muethiopia anafanya kazi hapo. Sasa huyu msichana Muethiopia, mara ya kwanza mimi nilipoenda hapo nikawa nafanya fanya kazi zangu kwa bidii, nikaona jikoni ni chafu, nikaanza kuosha. Kabla kuosha jikoni niliona hiyo jiko ya gas iko chafu sana, yani nikaanza kuosha na kukwangura. Sasa ule kijana anapita akiniangalia, akiniangalia mimi sina shughuli kama ananiangalia. Hapa kwa sink pa kuosha vyombo nikarekebisha rekebisha, pia ni chafu. Haya, nikitumwa natumika, naenda nabeba masahani nikipeleka huku na huku, tunasaidiana na huyo msichana Muethiopia. Akanipenda sana huyo msichana kwa sababu ya hii shughuli zangu hizo. Basi siku ya pili nikaja tena. Siku ya pili nilipokuja nikamkuta hayuko huyo msichana. Mimi nikakaa hapo jikoni. Nilipokaa hapo jikoni akaja huyu ndugu sasa. Huyu ndugu yake hawa kina mama. Akanipata hapo jikoni. Sasa mimi nababaika. Nataka niondoka, ananiambia hata usiondoke, wewe endelee kukaa hapo. Na anapita pita hivi, anapita pita. Sasa mimi hata sina raha kabisa kwa sababu anapita pita karibu na mimi. Nikijaribu kuona hapana hapana. Mwisho nikainuka mwenyewe nikasonga kabisa huko kando. Yeye akafuata shughuli zake, huyu akaondoka. Huyu msichana baadaye akaja. Alipokuja nikamuuliza, ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa nafanya udi. Sasa mimi udi sielewi, ni lugha ya Kiarabu ingine. Mimi naelewa koi, lakini huu udi sielewi. Sasa mimi nilikuwa nafikiri udi, anasema alikuwa anaweka zile udi kwenye nguo, yani zile marashi zao, yani wanaakisha makaa waweke moshi, waweke moshi ingine, vitu vingine inaitwa sijui inaitwaje, hata nimesahau jina yao, alafu inatoa harufu ingine ya nukia, nyumba inanuka vizuri. Sasa nikamuuliza udi ni, sikumuelewa, lakini hata sikumuuliza. Siku ingine akaniambia mimi nenda tunaongeanga tu Kiarabu, ana ruhusa udi. Sasa mimi sikuelewa nini. Siku ingine akauliza udi ni nini.
Sasa huyu msichana ambaye tulikuwa na yeye akasema mimi naelewa udi. Nikauliza udi ni nini? Akasema udi huwa ni kupiga pasi. Nikamwambia oh, mimi sijui. Nilisikia msichana ananiambia alikuwa anafanya udi huko juu. Sasa mimi sikujua udi ni nini. Kumbe alikuwa huko korofani anapika pasi na mimi sikujua kama anasema udi ni pasi. Nikamwambia okay sawa. Sasa akaja hapa nini huyo msichana tukaanza kupiga na yeye story huyo Muethiopia. Akaniambia wewe huwa unatoka nje? Nikamwambia a, huwa sitoki hata hivi, ni mara yangu ya kwanza kutoka nje. Na wewe? Akasema mimi ninatoka nje, hata niko na rafiki yangu huko nje. Yaani ana fi sadiq barra. Yaani maana ya sadiq ni rafiki, mimi niko na sadiq barra. Nikauliza huyo sadiq ni kabila gani? Akaniambia ni Muethiopia mwenzangu na atanioa. Nikamuuliza una mtoto? Akasema ndiyo na mtoto. Yuko wapi? Yuko na mamangu huko nyumbani, tunaongea naye Kiarabu. Okay, sawa. Na sasa huyu ulimpata wapi? Ni huko huko kwenye kutembea huko, na yeye anafanya kazi kwa bank na mimi nafanya kazi ya nyumbani. Lakini nitakapotoka hapa tutaenda kuoana kabisa kabisa. Yeye ni Muislamu na mimi ni Mkristo, lakini nitakuwa Mkristo. Unaamua kutoka kwa Ukristo unaenda Uislamu? Ndio, kwa sababu nimempenda huyo kijana. Amwambia haya sawa. Sasa si tukawa tunapiga piga stori zetu hapo. Sasa akanielezea story hapo nyumbani vile kulikuwa baba vile alikuwa mzuri kwake, amemnunulia simu mbili zikaharibika, aliangusha angusha zikaharibika. Alikuwa akitumia internet ya baba. Baba vile ameondoka, hata amehuzunika sana, amekosa vitu vya maana zenye alikuwa akitumia. Amwambia pole, hawa ndugu zako watakusaidia. Ndiyo, wananisaidia, wananipa sawa, lakini wakiondoka mimi nakuwa tena sina internet. Namwambia ni sawa. Sasa siku hiyo akaja huyu ndugu sasa. Akaja akachomoa wallet yake. Alafu akachomoa shilingi 200 akaninyoshea. Nikamuuliza ni za nini? Akaniambia chukua chukua chukua. Huyo msichana akaniambia koti koti koti. Sasa nikamwambia le, yani ni kwa nini? Koti ya Rachel, koti. Nikaichukua. Sasa nilipochukua hata nimestuka sana, kwa sababu huyu kijana, unajua sisi wa Afrika mtu akikunyoshea pesa, yani haraka sana huwa nafikiria huyu mtu baadaye atanitongoza. Sasa yeye alinyoshea hiyo pesa, nikasema sasa na akija kunitongoza nitaanzia wapi na pesa zake huwa nimechukua. Lakini nikakumbuka hawa si rahisi kutongoza, hata kama wanatongoza tena hawezi kukupatia kwanza pesa ndio aweze kukutongoza. Ndio wanapenda wasichana wa Kiafrika, lakini ni mpaka amemuapproach kwa mbali kabisa ndio aje amtongoze. Sasa huyu mimi nimekuja hapa baadaye alipoenda nikamuuliza huyu msichana Muethiopia, kwa nini huyu kijana amenipa pesa na huyu kijana ameoa? Akaniambia huyu kijana alioa tu na akakaa na bibi yake kidogo tu akawachana. Kwa nini? Bibi yake alikuwa na shida. Sasa waliachana na hakuoa tena, hajaoa, amebaki tu namna hiyo. Hata kuna msichana hapa dada yake hajaoa pia, yuko hapa. Sorry, hajaolewa, yuko hapa pia. Huyu msichana naye hajaolewa, huyu kijana hajaoa, wote wako hapa, mimi nawahudumia. Hata silalingi mapema, nalala saa 10. Ukifanya nini? Si wanakulanga chakula saa 7. Sasa mimi nakaa mpaka saa 7 niwapigie chakula ndio wakule, ndio niende nikalala. Hii nchi kumbe ina utumwa yake. Yaani saa 7 ya usiku ndio naenda kupika chakula, usafu watu ndio kalale. Ndio. Okay, ni sawa. Akaniuliza unajua kupika? Mimi nikamwambia mimi sijui kupika. Akaniambia jifundishe kupika. Akaniuliza nalipwa pesa ngapi? Nikamwambia huyo mama alisema atakuwa ananilipa 1200 nikiwa najua kupika. Akaniambia jifundishe kupika. Mimi nalipwa hapa shilingi 1700 kwa sababu nimekaa hapa sana, nimekaa karibu miaka 5 hapa. Na huo naenda kwenu? Ndiyo, naenda na kurudi. Okay, sawa. Sasa ukija kuolewa, nani atabaki hii mji? Wataangalia mwingine. Okay, sawa. Kwa nini huyu kijana amenipa hii pesa? Huyu kijana amesema kazi zako ni nzuri sana.
Ona wakati ile tulikuwa tunaosha huko nje, manake sijui ni supu ilimwagika. Na kumbuka wakati watu wanaleta hizi vitu vya wakati mtu amekufa, vitu vinaletwa, vinywaji vinaletwa vya kila aina, soda, fruits, sijui za nini. Sasa ilikuwa hapo nje kuna friji mbili kubwa kubwa zimejaa hizo vitu ndani. Sasa kulikuwa na friji ingine ilikuwa tu hainanga kazi, iko hapo kando. Alienda akanunua barafu akajaza ndani hizo, tukajaza hizo maji na hizo za matunda matunda huko ndani, hizo juice za matunda matunda tukajaza huko ndani. Alafu nafikiri supu ilimwagika. Sasa supu ilipomwagika, nikachukua maji nikamwagilia, nikachukua raba nikaanza kuifuta. Huyo mama huyu madam anaitwa Madam Anadi akaja akaniambia, "Uoshe tu hapo pote hapo." Nikamwambia sawa, nikaanza kuosha. Sasa nateka maji huko nikimwagilia nikiosha, nateka maji huko nikimwagilia nikiosha. Huyu kijana akapita akaniambia, hapana, usifanye namna hiyo, ngoja nitakuonyesha vile nafanya. Alafu akaenda saka hakukuja haraka, mimi nikangoje ngoje, nikaona huyu ananichelewesha, mimi nikaendelea na vile nilikuwa nikifanya. Huyu msichana akaja mwenye hapo sasa, huyo Ethiopia akaja akaniambia, hivi kumwagilia hivi unachoka. Akaenda akaburuta mpira huko ya maji, akaburuta akaanza kumwagilia, mimi naburuta na hiyo nini, tukawasha huko nje yote mpaka ikang'ara. Na asubuhi yake ilipokuwa tumerauka, huyo madamu wangu alinionyesha fumbi ingine imekaa huko, hata sijui imekaa mwezi mzima. Akaniambia niende nikafagie mimi na mwenzangu. Tukaenda kafagia, huyu mwenzangu akanasinywa. Sasa ni kazi gani hii tunakuja kupewa kazi ya fumbi hapa na nawaka jua namna hii, hata joto inanimaliza. Nikamwambia tufanye tu, sasa tumepewa tufanye namna gani? Tukafanya tu. Yeye ananungunika, mimi sikunungunika. Yeye alitoka sufuri na manunguniko yake, mimi nilitoka na shilingi 200 kwa sababu mimi nilikuwa nafanya na furaha yangu na sikunungunika. Sasa huyu kijana alipoona sisi tumeendelea sana na hiyo mpira, akaja yeye sasa akashikilia mpira akawa anatumwagilia maji, sisi tunapuruta na mpira. Kufika huko nje akaanza tena kuchukua hiyo mpira anaenda kumwagilia gari yake maji, na kulikuwa na rafiki yake ndani ya gari, akamwagilia maji hiyo gari akamaliza. Ndio sasa tukakuja huko ndani. Ndio sasa hiyo kesho yake nilipokuja ndio akanipa hiyo shilingi 200. Ndio nikamuuliza huyo msichana ilikuwaje akanipa hiyo shilingi 200. Ndio akaniambia aliona kazi yako ni nzuri, akaona sasa heri akupatie hizo shilingi 200 kama shukurani. Nilimshukuru sana huyo kijana, nilimshukuru. Ndio njia alianza kunifungulia yeye sabaraka. Tukarudi sasa huku kwa huyu mzee. Huyo msichana baada ya kuondoka na huyu mwingine baada ya kumaliza contract yake huyu Mfilipino. Wajua huku kuna wafanyakazi na watu wote waliosoma na wale wa kusoma kama mimi. Maana yule Mfilipino alikuwa amesoma mpaka university na ni msichana tu, hata alikuwa hajaolewa. Sasa alikuwa akituambia nikitoka hapa mimi hata nienda kuolewa kwa sababu hii kazi imenichosha, nimefanya muda mrefu, miaka 3 sasa nimefanya hivi, nikienda nienda kuolewa. Na nikamwambia nipa namba yake, hata hakunipa. La, alienda na hajawahi kututext, hata hatujui kama anaendeleaje. Sasa huyo msichana akaenda, sasa sisi tukabaki hapa nyumbani. Sasa mzee huyu akiagiza chakula, ukienda kuchukua chenji kibaki ni shilingi 10, chukua hiyo. Na shilingi 30 chukua hiyo. Na shilingi 15 chukua hiyo. Na shilingi 5 chukua hiyo. Yeye hana shida. Na yeye mwenyewe akienda huko kwa gate huko akienda kujichukulia chakula yake, akipeana hiyo pesa yake, huyo mwenye chakula akitaka kumrudishia chenji, wewe chukua hiyo. Huyo mwenye chakula anaenda na hiyo chenji. Kwa hivyo hao watu wenye wanaleta order kwa hiyo nyumba wanashukuru huyo mzee anawapatia sana pesa. Sasa siku nyingine nimevaa tu nguo yangu vizuri kabisa, hata ninapendeza. Sasa nilikuwa niko huko laundry nafua nguo. Wajua huyu mama aliweka laundry yake huko nje. Sasa tukikusanya nguo huko Tunapeleka huko laundry huko nyuma, kuna mashini tatu tunatumia kufua. Hata ilikuwa ni mashini nne, moja ya kukausha inaitwa dryer, inakausha kabisa kama ambaye ulikuwa umeanika kwa jua. Alafu kuna ile ya kuosha inaitwa automatic machine, alafu kuna hizo manual machine. Sasa iliharibika hizo mbili, lakini hizo manual machine ziko ni nzima, tulikuwa tukitumia. Sasa sisi mimi nilikuwa napenda kuanika kwa jua kwa sababu ukianika kwa jua ni rahisi kupika pasi kuliko ile ina dryiwa na dryer. Inafinya mpaka inakaa kama majani ya miti, yaani imekauka mno. Ukijaribu kupika pasi hata ipikiki mpaka umwagilie maji ndio upike pasi. Sasa mimi nikaenda huko laundry. Nikiwa naenda, huyu mzee alikuwa ametoka nje na akarudi. Aliporudi kutoka nje, akaenda kufika mlangoni akarudi, akaenda kule kwa gari. Alipokuwa naenda kwa gari, mimi nikaenda zangu laundry. Kwenda huko laundry akanifuata mpaka huko. Akaniambia, "My sister, take this one." Ananiitanga my sister. Hata hiyo ya kuwa mimi naitwa Rachel, no, hata wale wengine wote tu anatuita sisi my sister. You are my sister. Take this one. Akanipatia shilingi 100. Ah, nilishukuru kushukuru, nikasema Mungu ni mwema. Yaani huyu mzee amenipatia shilingi 100. Ah, nashukuru. Akaniuliza, where is others? Nikamwambia wako huko ndani. Nikaingia ndani, nikamuita Monica. Monica akaitika huko kwa room. Naam, akasema okay, it's okay, it's okay. Akamfuata Monica poko huko. My sister, take this one. Akampatia 100. Akauliza yuko wapi ule mwingine? Sasa kulikuwa na mwingine sisi ni Bangladesh. Alikuwa huko ndani. Nikamwambia huyu yuko hapa ndani. Hiyo Bangladesh akafuata akampatia, my sister, take this one. Huyo akampa akashukuru sana. Alafu akaniuliza huyo Bangladesh, hizi nimepewa ni za nini? Nikamwambia ni huyu mzee na amekupa tu zawadi yako hiyo. Tunaongea Kiarabu, yeye na hajui Kizungu. Yeye anajua Kiarabu na mimi kidogo najua pia Kiarabu. Sasa tunaongea Kiarabu na huyo. Yeye hata akitaka kupatana na mwenzangu ni mimi ni wa hapo niongee Kiarabu nimtafsirie, na huyu naye aongee Kiarabu nimtafsirie huyu kwetu Kiswahili. Sasa akaniuliza hizi pesa ni pesa ngapi? Nikagoogle hizo pesa kwao. Ilikuja sijui elfu 100, sijui ilikuja 3,100, sijui kama ilikuja shilingi 3,000 na mia ngapi vile, sijui. Maana kwetu 1,100 inakuja shilingi 250. Sijui kwao inakuja 3,000 na ngapi. Pesa zao pia hazina maana, afadhali zetu. Basi alishukuru. Na huyo msichana maskini hakukaa kwa hiyo mji, alikaa tu muda kidogo. Huyo mama ana kelele mwenye hiyo nyumba. Watu tu walizaliwa na mambo yao jamani. Huyo mama ana kelele, anapiganga kelele 24 hours. Kitu yani ukikuta amenyamaza ni amejisikia tu siku hiyo azizungumze. Lakini kitu kinamwambianga tu piga kelele, apige kelele aje chukua tru vitu vinatupwanga huko jikoni. Alafu huyu mama kuna wakati ananishangazanga ati ikifika Ramadhani, hizo vyombo ambayo alikuwa ametumia mwaka mzima anazitoa hizo hataki, anaita wasichana kutoka ofisini waje wakilini nyumba, ati wanakilini. Anatupa masahani tu bado ni mpya, ni nzuri, haijafunjika hata haijafanya nini. Anaenda akanunue mpya, hizo anakuja kuzitupa. Hata magilasi bado ni mpya, hizo anazitupa. Yaani mimi nikasema jamani, huu tajiri hii yenye iko nchi hii mbana ya ajabu. Sisi huko yani sahani, mimi kwanza ile jamii nimetokezea mimi. Jamii ilikuwa masikini sana. Ingawaje babangu alikuwa mwalimu akioa mama na alikuja kuwa chief, lakini pamoja na hiyo majukumu yalikuwa makubwa. Mama yangu kuna wakati ilikuja fika masahani zenye tunatumia kuweka mboga ilikuwa imetoboka. Sasa mama anachukua sima anabandika kwa hiyo sahani ndio aweke mboga ndio ile supu isimwagike.
Lakini sasa mimi nimeshangaa, nimeingia nchi ingine eti vikombe vinatolewa kwa kabati. Vipya tu hata havijakunywa kunywa chai. Eti vinatolewa vijiko, vinatolewa masufuria zenye zimepika pika zinatolewa, masahani zinatolewa, hati zinatupwa. Mkitaka mchukue, andi ibigoti. Mkitaka kuchukua mchukue. Mimi sitaki hiyo, anaenda ananunua mpya. Nikasema jamani, mimi nikikaa karibu na huyu mama ila vitu vyote anachukua mimi nasipokea. Basi na mimi hata hiyo bagi yangu nasikia nilikuwa nalilia iende kwetu Kenya. Ilikuwa ni nguo. Yaani hawa watu wakienda kununua nguo, hawanunui nguo kama sisi ati unaenda kununua nguo moja unaweza ukakaa naye miezi 6 ama hata mwaka moja hujanunua nguo. Nani huko afaye nguo kama hiyo? Shida hizo haziko huku. Yaani mtu ananunua nguo anavaa siku 2 ama siku 3, anaenda kununua ingine anavaa siku 2, na hanunui kama vile wewe unanunua. Yeye akienda dukani, akienda akikuja, yani amenunua nguo kidogo, ananunua nguo 3. Na hizo nguo tu ni mpya, si ati ni mtumba kama sisi vile tunanunua. Alafu wakisafiri, maana walikuwa wanapenda kusafiri kwenda Kuwait. Wakisafiri huko kwenda Kuwait, wanaenda kununua nguo bagi nzima, kila mtu bagi nzima, na ni zile bagi kubwa kubwa. Alafu wakifika hapa nyumbani, hizo nguo zote zilikuwa kwenye wardrobe, hata walivaa wengine, hata pengine hawakuvaa, wanazitoa zote wanazitupa. Hizo zingine zinafanya kupangwa kwa wardrobe vipya. Hii. Sasa hizi nguo mimi nilizichukua, nikaona ni nzuri, hata haina haja niitupe. Nikazichukua. Siku nyingine tukaenda huko kwa store. Akatoa shiti akasema hiyo itupe itupe. Nikaangalia shiti hii ni mpya. Sasa inatupwa kwa, na iko na maridadi na iko na ua ngine, iko na ua hapo katikati nzuri kweli kweli. Nikauliza kwa nini unatupa? Sasa mzee wangu hataki nitandike kitandani. Ina maana gani? Itupwe hiyo. Hey, mimi nilishangaa. Nikamwambia huyo msichana usiende kutupa ndani ya isibala, yani ndani ya takataka. Nenda ukaweka hapo kando. Alafu mtu kutoka huko, mtu mwingine akipitia huko achukue vyakula. Sasa kuna vyakula vinatupwa, kuna hizi chakula vya mkepe mkepe, pengine ni maharagwe, pengine sijui ni nini, masamaki, sijui vitu vya mkepe mkepe tu zime expire. Anatoa toa hizi zote zitupwe. Mimi naziweka kwenye siku ingine niliweka kwenye karatasi mpaka ikajaa. Sikuenda kutupa kwa hiyo pipa ya takataka. Nilienda nikaweka hapo kwa kando. Mtu mwingine alikuja akapita naye. Mimi nilishukuru sana kwa sababu hazikupotea hizo mtu ameenda akakula. Sasa ya kuhusu hizi masahani, kuna masahani hao walichukua hawa kina dada wenye walikuwa wanafanya usafi. Walichukua hizo masahani wakajigawagawa. Mimi hata nilikuwa nataka lakini sikuipata, lakini mwenzangu alipata. Huyo mwenye alipata aliniambia atanigawia. Nikamwambia hata usinigawie. Mimi kama yangu itapatikana wakati mwingine itapatikana. Nikamwambia ukipata ukinini uitumane. Sasa akasema ataenda naye kwa ndege. Ndege haibebi masahani. Ni tukamwambia ndege nani inabeba masahani, utaenda kuziacha hizo airport. Hizo huwa zinaenda tu na cargo, lakini asiendi na ndege. Maana ndege hairuhusiwi kubeba shindano, sijui uzi, sijui nini. Lakini wanasema tu si huwa tunabeba shindano zetu za kushonea nguo kama zimetoka uzi. Kwani walikuwa wacheki mpaka wacheki kila kitu, hata kama iko watatoa hiyo uzi watupe na hiyo shindano. Mimi nilibeba yangu kutoka Kenya mpaka hapa. Kwa hivyo mimi baraka zangu zilianzia kwa hiyo muji, lakini pepo kwa kuwa hana furaha na maisha yangu, akawa sasa amenikandamiza kwa huyu madamu wangu kuto kunilipa pesa. Sasa anakaa mpaka miezi 4. Alikaa mpaka miezi 4.
Akaenda akatumana pesa mwezi moja, ikabaki miezi 3. Hizo miezi 3 nikaongezea tena, ikafika mpaka miezi 5 hajanilipa. Ndio akanipeleka huko kwa dada yake, na tulianzia huko kwa dada yake. Alafu huyo mwenzangu alikuwa analipwa shilingi 1,600 kwa sababu yeye ni nasi. Huyo naye aliacha pesa zake hapo 10,000, mimi nami niliacha yangu 10,000, tukatoka. Hata juzi juzi tulikuwa tunaongea na huyo dada, anasema we, kuna watu walibarikiwa kutoka tumboni mwa mama yao, hakuna mtu kumdhulumu 1 real yake, lakini sisi tumedhulumiwa 10,000 real. Na tushukuru Mungu kwa sababu tuko wazima. Lakini kama ni maneno ya kuwa mtu ni uzima inatokana na pesa, hata sisi hatukukuwa na uzima, tungekuwa na shida kubwa sana. Kwa hivyo ushuhuda wangu umeishi hapo, tutaendelea wakati mwingine Mungu akipenda. Amani sana.